Rufia alqalamu ani thalatha ani sabii hatta yahtalimu.
Wa anil majnun hatta yafiq wa anil naim hatta yastayqidh.
Zakatul Fitr kwa mujibu wa madhehebu matano.
Yani Shafi, Maliki, Hanbali, Hanafi na Imamia.
Madhehebu manne ya Kisuni wanasema Zakatul Fitr ni wajibu wa kila Muislamu mwenye uwezo mkubwa au mdogo.
Kwa mkubwa inafahamika, ama kwa mtoto mdogo au majnun, kwa maana asiye na akili, wali wake atasimamia hilo la kutoa zakatul fitr.
Kwa mujibu wa madhehebu ya Hanafi, mwenye uwezo ni yule ambaye ana kiasi cha ziada kinachofikia kiwango cha Zakatul Fitr nje ya mahitaji yake.
Ama mwenye uwezo kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi, Maliki na Hanbali ni yule mwenye kiasi cha kutosha kujikimu yeye na familia yake mchana na usiku wa Idi, baada ya kuweka kando mahitaji yake ya lazima.
Na Imam Malik anaongeza ya kwamba yule aliye na uwezo wa kukopa na kuweza kurejesha anahesabika ni mwenye uwezo.
Kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Imamia, Zakatul Fitr ni wajibu kwa masharti yafuatayo.
Kupevuka akili na uwezo. Si wajibu kutoka kwa mtoto au majnun. Rufia alqalamu ani thalatha ani sabii hatta yahtalimu.
Wa anil majnun hatta yafiq wa anil naim hatta yastayqidh. Mwenye uwezo kwa mujibu wa Shia Imamia ni yule anayemiliki chakula chake na familia yake cha mwaka mzima. Anamiliki bilfi'l, yani sasa hivi, au bilquwa, yani ana kitega uchumi.